Na bila Ladack Chasambi pia jana Simba wasingeweza kushinda. Kwa hiyo hao wote wanaobeba kwa negative way alichokifanya Ladack Chasambi, itakuwa kwenye huu mpira kuna kitu wanaukosea na wanakosea talanta ya Ladack Chasambi. Kwa alichokifanya mchezaji yote anaweza akakifanya kile kitu. Na kama itakuwa itamtoka rahisi hii hali, ndo winga pekee ukimtoa Kibu Dennis ana impact kubwa kwa klabu ya Simba Sports Club. Achana na Elie Mpanzu ambaye amekuja kujiunga dirisha dogo. Angalia hata dirisha kubwa kidogo akiwa akipata nafasi utaona akifanya. Hata kwenye numbers waangalie, hana michezo mingi, lakini mchezaji anayeongoza kwa assist kwenye klabu, hizo assist hajatengeneza kwenye mechi 5, katengeneza kwenye mechi 2 tu. Mechi ya kwanza alitoa assist 3, mechi ya pili ndo jana. Yaani mechi muhimu aliweza kuwapa goli muhimu. Kwa hiyo wasiishi kwenye mazingira ya kumwattack direct. Cha kwanza wanaweza wakamtolea concentration, kujiamini. Na Simba Sports Club bali tu na Ladack Chasambi kwenda kujifunga, sababu alizozifanya kocha Fadlu Davids alienda kupunguza intensity ya ushambuliaji. Siku zote huwa anasema it's better achague yeye kuanza na Mukwala au kuanza na Ateba. Ila Ateba mechi ya jana ilikuwa inamhitaji amalize dakika 90 zote. Sababu iliyofanyika ya Mukwala pamoja na Mutale ni sababu ambayo ilikuwa haina tishio kwenye lango la Fountain Gate, la Fountain Gate. Ni sababu ambayo imefanya shambulio moja tu na liliishia mikononi mwa kipa mchezaji wa ndani. Ya kwa Mutale Mukwala sio wachezaji ambao wanaweza kubadilisha matokeo katika dakika za jioni. Kama mechi ingebaki mikononi mwa Ateba, huenda leo tungesema sawa Ladack kajifunga na haya maneno usingeyasikia. Simba wangeweza kushinda. Kuna clear chance pale ilikuwa imetokea kabisa. Mutale na Mukwala walishindwa kuongea, ule mpira ukagonga kisigino ukarudi nyuma. Lakini kama wangekuwa wana mawasiliano mazuri, basi Simba angeenda kushinda mchezo wa jana. Kwa hiyo hata hao wanaomwattack Chasambi, huu ni mpira wa miguu. Huyo Chasambi anayetakiwa leo, I believe ndo mchezaji pekee kama kocha Fadlu Davids na uongozi benchi la ufundi wakiendelea kumwamini Simba, naamini watamsahau hata huyu Kibu Dennis ambaye ana muda mrefu pia hajatikisa nyavu. Uhatari wa Kibu Dennis ana pressure kwenye lango la wapinzani. The same kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi hajatikisa nyavu muda mrefu.
Hajatikisa nyavu kwenye ligi.
Lakini Ladack Chasambi tunaona akifanya. Tunaona pressure anaopeleka ni the same same kwenye ukanda wa kupeleka pressure kwa wapinzani. Kama wataendelea kumwamini, ni kati ya mawinga tegemezi kwa klabu ya Simba Sports Club.
TV3. TV3. Game on.